Yetu yanategemea sana maamuzi yetu. Maisha yetu yanategemea sana maamuzi yetu. Kwa sababu hiyo, katika vipindi vigumu jifunze, sikiliza ujumbe huu, katika vipindi vigumu jifunze kuchukua au kufanya maamuzi magumu. Maisha yako yanategemea maamuzi yako na sio neema. Neema ipo, kila mtu anahitaji neema, lakini neema ina kazi yake. Sisi tunaenda sawa sawa? Neema ina kazi yake. Neema ina kazi moja kubwa, wengi huwa hatuelewi. Neema ina kazi moja kubwa ya kumbeba mtu kutoka eneo la uchanga, kumsaidia, kumtia moyo ili afike kwenye level ya utu uzima. Umenielewa? Neema kazi yake ni kumsaidia mtu kumbeba kutoka kwenye hali ya uchanga na kumpeleka kwenye hali ya utu uzima. Kwa sababu hiyo, neema huwa ina mwisho wake. Wale ambao wanafahamu utumishi kidogo wataelewa kitu ambacho ninasema. Hata tu sio, lakini utaelewa hiki kitu. Kuna wakati mtu siku ulipookoka uliona namna ambavyo ukimuomba tu Mungu kitu, Baba, kinafanyika, si ndio? Mungu unaomba kitu fulani kinafanyika. Lakini kuna wakati baadaye mambo yakawa magumu, unaomba kama vile Mungu hasikii. Unaomba kama vile Mungu hayupo. Unakumbuka zamani yako. Sema yani nakumbuka kipindi kile Mungu huyu. Wengi huwa tunaamini saa hiyo kwamba Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Lakini Mungu alichofanya ni hiki, ni kitu kirahisi tu. Alikupa neema ili ikusaidie kufika kwenye utu uzima, mahali ambapo utasimama kwa miguu yako. Haleluya. Mahali ambapo utasimama kwa imani. Ndio maana neno la Mungu linasema utaishi kwa imani yako. Utaishi kwa imani? Utaishi kwa imani? Sio utaishi kwa neema, utaishi kwa imani. Kwa neema inakusaidia huku ukiwa mchanga wa imani, inakusaidia saa unakomaa kiimani. Mungu anakupa hapo tu vitu, anakupetipeti, anakupa tu vitu. Lengo ni kwamba usikate tamaa, uendelee kusimama kwenye huo msimamo ulio nao. Lakini Mungu anapoona sasa huyu mtu hataki kukua, hataki kubadilika, Mungu anasema okay, fine. Hii neema ilitakiwa kuishia hapa, sasa hebu ishia hapo. Unapoenda huku mbele sasa ndipo unapoanza kuona mambo yalivyo magumu kuliko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ulitegemea kuishi kwa neema tu muda wote. Sisi tuna maneno tunayoyapenda sana. Maneno kama yani sijui kula ni kwa neema, sijui kuvaa ni kwa neema, sijui nini ni kwa neema, nimenunua baiskeli ni kwa neema, nimefanya hivi. Sasa haya maneno yanaonekana kama vile ni maneno mazuri ya kujishusha. Sijui unaelewa kitu ninasema? Yanaonekana kama vile ni maneno mazuri sana ya mtu ambaye anajishusha mbele za Mungu. Lakini ngoja nikwambie ukweli. Ngoja nikwambie ukweli. Kula kwako wewe ni maamuzi yako. Hata kama neema ipo, kama hujaamua hiyo neema haikusaidii. Sijui kununua pikipiki ni maamuzi. Kama hujaamua, neema haiwezi kukuletea pikipiki. Kwani neema inafanya kitu gani? Neema inatufundisha, si ndio? Inatufundisha kukataa mabaya. Sasa kukataa mabaya yapi? Sio tu dhambi, sio dhambi. Mabaya ni pamoja na umaskini, pamoja na vitu vyote. Neema inatufundisha namna ambavyo sisi tuna uwezo wa kukataa dhambi, tuna uwezo wa kukataa umasikini, tuna uwezo wa kukataa hali mbaya. Sasa kama siko tayari kujifunza kama neema inavyonifundisha, ile neema haiwezi kunisaidia kwenye maisha yangu. Ndio maana katika kipindi hiki cha mwisho tulicho nacho, kila mtu anahitaji awe ni mtu mwenye maamuzi magumu. Maisha yanahitaji maamuzi magumu. Mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye maisha yake ni mtu mwenye maamuzi magumu.
Ni mtu mwenye maamuzi magumu. Ukiogopa kufanya maamuzi, alafu ukasema ni neema tu ya Mungu, ni neema tu, ni neema tu. Si ndio wale wapendwa, si ndio wale wapendwa, lakini hapa hawapo. Si ndio wale wapendwa ambao anazaa watoto ka kwanza, baada ya miezi 9 ka pili, baada ya miezi 9 ka tatu, ana tutoto 7 na twingine tutano tunakuja nyuma. Ukimuuliza utawaleaje hawa? Neema ya Mungu inawalea. Ni matumizi mabaya ya neema hayo. Hiyo sio kazi ya neema. Mmoja mimi niliwahi kumuuliza, ni kijana mdogo tu ila ni ameokoka hadi amepitiliza msalaba. Yaani muda wote ukimkuta ni maombi. Ila ndio hivyo anazaa vitoto. Mtoto mdogo sana, maisha yake yenyewe magumu. Nimeshuhudia amekuja kaka yake kutoka Dar es Salaam, anamsemesha mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa kwanza mdogo, anamwambia sikiliza, sikiliza. Baba mkubwa akija hapa mlilie, mwambie twende wote Dar es Salaam. Sasa nikasema huyu jamaa unazaa mtoto ambaye atalelewa na baba mkubwa. Ndio huyo nimewahi kuongea naye, anasema unajua kila mtoto anakuja na sahani yake. Nani aliyekuambia kwamba wanakuja kwa Biblia inasema mlee mtoto katika njia, haisemi muache Mungu akulelee. Lea wewe. Zaa watoto ambao unajua nitawasomesha, nina uwezo wa kuwapeleka shule. Hii sio tunazaa watoto ndio hao wengine. Sasa ndugu yetu hapa anaanza kusoma sasa. Sasa sijui mimi sielewi. Lakini kuna mazingira mengine unaenda, kuna mtoto baba amekimbia, mama hana namna ya kumlea, inabidi hawa sasa wamchukue kumtunza huyo mtoto. Lakini uliza huyo ambaye amezaa mtoto, amezaa mtoto mwingine amemtelekeza, amekimbia, kamwacha. Kamwachia bibi mzee, hana uwezo wa kumlea. Ungemuuliza kwenye maono yake, anakuja na neema yake. Tunatenda dhambi sana kutokujua matumizi sahihi ya neema. Kinachoamua maisha yetu ni maamuzi yetu. Sio neema, maamuzi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu anaenda anambia, "Aisee, hongera bwana, umejenga nyumba." Ni kwa neema tu. Yaani eti hapo ndo amejishusha eti. Yaani yuko kiroho. Na wengine wanasemaga haya maneno hata hawaelewi. Kwa sababu wewe fikiria, hao wote ambao hawana Mungu waliojenga manyumba makubwa, wenyewe neema wanaipatia wapi? Na wanaishi maisha mazuri, wenyewe neema wanaipatia wapi? Haleluya. Ni maamuzi. Namna unavyomtumikia Mungu ni maamuzi. Yaani kila kitu kinaanza kwenye maamuzi. Haiji tu kwa neema. Sikiliza, najua kwamba nimepewa neema ya kufundisha, lakini nahitaji maamuzi kuja Mbozi. Nahitaji maamuzi kuja. Yale maamuzi yangu ndio yanayosababisha Mungu sasa anibariki. Kule kumtolea kwako Mungu, yale maamuzi yako yale, kwamba tuna semina nitatoa, sijui tunatoa kwa ajili ya yatima nitatoa, nitafanya, yale maamuzi yako yale ndio yanayoamua Mungu atafanya nini. Kwa sababu Biblia imeweka utaratibu namna mtu anavyotakiwa kubarikiwa. Biblia haijasema atabarikiwa kwa sababu ya neema. Soma maandiko yako vizuri. Mungu anamwambiaje Abrahamu? Biblia inasema baadaye Abrahamu akawa tajiri kuliko watu wote. Lakini nini kilichomfanya Abrahamu awe tajiri? Neema. Sawa, neema ilikuwepo, lakini utendaji kazi wa hiyo neema ulitegemea maamuzi yake Abrahamu aliyokuwa nayo. Mungu anamwambiaje? Toka katikati ya watu wako na jamaa yako, alafu nenda mpaka eneo nitakalokuonyesha mimi, nitakalokuambia mimi. Anasema utakapofanya hivyo, utakapofanya maamuzi hayo, utakapofanya maamuzi hayo, utakapofanya maamuzi hayo, utakapofanya maamuzi hayo, ndipo mimi Mungu nitakapokubariki, nitakufanya kuwa baraka, nitalikuza jina lako. Sasa wengi tunaogopa kufanya maamuzi leo na hatufanyagi maamuzi leo. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini iko neema.
Iko neema. Yaani iko neema. Najua tu ipo siku, yani na mimi ipo siku Mungu atanikumbuka. Yaani anaamini Mungu amemsahau sasa, ila ipo siku Mungu atamkumbuka. Kwa sababu ipo neema. Mungu hajawahi kumsahau mtu. Mungu anakuambia mwanangu, ninakukumbuka. Yaani sio tu nakukumbuka, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Kuta zako ziko mbele yangu daima. Anasema je, mzazi aliyemzaa mtoto anaweza akamsahau mtoto wake wa kumnyonyesha mwenyewe asimnyonyeshe? Neno la Mungu linauliza hilo swali. Eti mama aliyezaa mtoto anaweza, inawezekana. Mama uliyeko hapa, inawezekana una mtoto alafu ukasahau kwamba una mtoto mdogo umemzaa. Kabisa, yani umesahau eti. Alafu ndo tunakwambia we mama nani mtoto analia ndani, anasema ha, kumbe nina mtoto. Hey! Haiwezekani. Yaani mama hata akiwa mahali popote ana mtoto mdogo ndani, akili yake yote iko kwa mtoto, hawezi akasahau. Ndio maana mama hata kama analalaga, we waliooa wanaelewa, nyinyi ambao hamjaoa mtakuja kujifunza na nyinyi mkioa au mkiolewa. Yaani hata ukioa mwanamke ambaye analala kama amekufa, sijui unafahamu wale watu eh? Yaani analala, ukitaka kumwamsha piga hata na nini, lakini haamki. Ita unavyoweza, haamki. Akilala akiweka mguu ukutani ndo mpaka asubuhi. Sasa ngoja huyo mama azae mtoto ndio utakapoelewa. Ngoja huyo mama azae mtoto alafu uone kama atalala hivyo, au uone kama atajisahau siku moja atamlalia mtoto usoni. Uone kitu cha namna hiyo. Analala nako hapa hapa. Lakini wewe wakati mwingine anaweza kukulalia hata usoni. Unaota ndoto amekukaba. Ndio, mimi kuna rafiki yangu mmoja alikuja ananiambia, anasema mtumishi, muombe mke wangu. Anataka kuniua. Ataniua huyu mwanamke huyu. Naambia kwa nini? Anasema yani tukilala mtumishi, wakati mwingine tu unashangaa mara ameweka mkono hapa hivi. Anasema kama usiku wa leo yani nilihisi yani kama vile nimekabwa. Yani kama vile nataka kukata roho, ila nashtuka kumbe ameniwekea mkono. Amelala. Wewe mama nani utaniua wewe? Sasa ngoja azae mtoto, anamuweka hapa, hapa pembeni. Si ndio mnavolalaga na watoto wenu? Mtoto apate joto la mama hapa. Hamlali, haweki mkono. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Lakini huyu mama ambaye hawezi kusahau mtoto, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Inasema ninyi inawezekana mkasahau watoto. Anasema lakini mimi siwezi nikakusahau hata siku moja. Nini? Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu. Mungu hawezi kukusahau hata siku moja. Kwa hiyo acha kusubiria neema ya kukusaidia kufanikiwa ukaacha kufanya maamuzi. Sasa kwa mfano nikianza kufanya hivyo nakuwa najikweza. Kwa sababu kesho yangu siijui. Kwa hiyo namwachia Mungu. Kwa hiyo anaingia kwenye maombi. Baba Mungu, ukiona kwamba mimi niwe na nyumba sawa, lakini ukiona kama si stahili kuwa na nyumba sawa, nitafanyaje sasa? Ndo mtu wa namna hiyo akija hapa atakwambia ndo kuna watu Mungu amewapa nyumba na kuna wengine amewanyima wasiwe na nyumba. Sio hivyo. Ni maamuzi. Yaani wewe unaweza ukaamua leo hivyo ulivyo. Unaweza ukaamua leo. Unaposoma maandiko, kuna mtumishi mmoja Yoshua alipoona hawa watu wanamsumbua sana kumtumikia Mungu, Yoshua anawaambiaje? Anawaambia sawa, kama mmeamua kuwatumikia miungu ambayo baba yenu zenu waliwatumikia ng'ambo ile kule ng'ambo, itumikieni. Anasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Yaani tumeamua, ni maamuzi. Mungu hakulazimishi chochote. Neema haikulazimishi kufanikiwa. Hilo la kwanza lifahamu. Neema haikulazimishi kufanikiwa hata kidogo. Ila unapokuwa ni mtu wa maamuzi, ndipo neema ya Mungu sasa inakusaidia kwenye maamuzi yako uliyoyachukua. Na ili ufanikiwe, lazima uwe na maamuzi magumu. Lazima uwe na maamuzi magumu.
We miaka inaendaga tu, inaendaga tu, mambo hayaendi, unaenda mambo hayaendi, upo tu, yani unaamini tu kwamba ipo siku neema itanibeba. Na tunapenda sana tule tunyimbo tule, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Yaani anazama na rohoni kabisa, ni kwa neema tu. Anaamini hivyo kwamba ni kwa neema tu. Unahitaji maamuzi magumu. Unahitaji maamuzi magumu. Yaani unaamua unasema, mimi na rafiki yangu mmoja alifanyaga maamuzi fulani magumu, ingawa yalikuwa ni kama ya kijinga kijinga, lakini yalimsaidia kumtoa kimaisha. Alipata mchumba, alafu baadaye yule mchumba walipoanza kusumbuana, siku moja akamwambia akasema, hebu niangalie, una hadhi ya kuwa na mimi? Kwanza mimi nimekuonea huruma tu. Amenionea huruma, nimekuonea tu huruma wewe. Maana yake inawezekana jamaa alivyokuwa analalamika, anavyobembeleza, nikubali tu hivyo hivyo. Mimi sikutaki, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Inawezekana yule mwanamke akaamua kumkubali. Sasa siku moja anamtamkia, anasema, wewe sio hadhi yangu, angalia, mimi ni mzuri, mimi niko 1 2 3, wewe huwezi kuwa na mimi. Yule jamaa aliumia. Anasema alikaa ndani mwezi mzima hakutoka. Na kwa sababu aliongeza na jambo lingine, alimwambia, kwanza wewe ni maskini, huna hela, unaweza kunigharamia mimi wewe? Yule jamaa anasema nilikaa ndani mwezi mzima. Anasema ilinipa hasira ile kauli ya yule binti, nikaamua. Akasema nikaamua, nikasema nitaenda, nitapotea kwenye huu mji, nitaenda nitatafuta hela mpaka niwe na hela. Alafu nikiipata hela nataka nimuonyeshe huyo binti mimi ni nani. Lakini pia mwanamke sio kwamba naongea utani, mke wangu angekuwa hapa ni shahidi. Akatuambia akasema, lakini nitakachofanya nitaoa mwanamke mbaya. Alisema hivyo hivyo, akaweka na andiko, Mungu anainua vinyonge aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo ataoa mbaya ili awaibishe wazuri, na atafanya hivyo akiwa na hela. Jamaa mwenyewe ana mwili, ameenda juu. Yule kijana, nakwambia ule ukweli, alipiga kazi na Mungu akamuitikia. Leo ana hela sana. Akaoa mke yuko hivi. Yaani wakiongozana ni kama vile ni baba na mtoto. Sasa mimi nilikuwa najiuliza ndani yangu najiuliza kwamba hivi kweli huyu jamaa anampenda huyu mwanamke au ameoa tu kwa sababu anataka kuwakomesha wazuri? Sasa na mimi sidhani kama yule mwanamke ni mbaya. Unajua kunaga mbaya. Yaani kila mtu ana miwani yake namna anavyoona. Yaani wewe unaweza ukaona huyu ndio malikia. Ila mwingine anauliza, we hivi kaka yenu alianzaje? Hakuona. Hivi kweli hakuona? Kwa inategemea vile ambavyo tunatazama. Kila mtu Mungu amempa cha kwake ambacho ladha yake. Haleluya. Lakini yule mimi sidhani kama yule, na mpaka leo ile ndoa ipo. Mpaka leo ile ndoa ipo na wanaendelea kuishi. Na unaona wanashirikiana sana na yule mume wake na mume wake na mke wake. Kilichomfanya huyu jamaa afanikiwe kwenye maisha ni neema. Maamuzi. Maamuzi tena maamuzi magumu. Unakumbuka siku yoyote uliowahi kuchukua maamuzi magumu? Mimi kwangu nakumbuka maamuzi magumu niliyowahi kuchukua ni pale ambapo nilikataa kazi nzuri yenye mshahara mkubwa, mnono. Unaelewa mnono? Na umasikini niliotoka na kwenye familia niliyotoka, yani hapo sasa unafahamu zile familia ambazo sijui wa shangazi, sijui wa binamu, sijui wa nani, wanaoneana wivu, wanaonea wivu hawa. Unafahamu hizo familia? Ndio familia ambazo tumetoka. Kwa hiyo nimepata hiyo kazi ya mshahara mnono namna hiyo, mnono namna hiyo. Yaani kabisa kabisa ile unapata hiyo barua imekuja, unaanza kupata, Unapiga picha, ehe, mtoto wa binamu sasa nitamuonyesha sasa. Nimepata kazi nzuri, nitamuonyesha, watajua mimi ni nani. Alafu Mungu anakuja ananiambia, anasema baki unitumikie. Alafu kwenye kubaki kwenyewe huku mtumikie watu wa Mungu kugumu. Kugumu kuliko kawaida. Alafu naambiwa hivyo. Mimi kwangu yale yalikuwa ni maamuzi magumu. Pamoja na kwamba ni kweli mke wangu alinisaidia sana kwenye yale maamuzi, kidogo nishindwe, lakini kwangu mimi yalikuwa ni maamuzi magumu ambayo leo naona yananilipa sana. Maisha nilionayo leo, nina rafiki zangu ambao tulisoma nao, ni wahasibu leo, sijui wengine wako wapi, wengine wako kwenye hilo kampuni hilo la sijui la DPW World hilo ambalo linatusumbua sumbua, mwingine yuko huko, lakini maisha ninayoishi mimi na familia yangu wanayatamani. Kila kitu kinaanza na maamuzi. Mimi ushauri wangu kwako, nimemaliza. Ushauri wangu kwako, anza hivi kwamba maamuzi yangu ninayoyachukua ni haya: nitamtumikia Mungu kwa kila kitu nilicho nacho. Yaani ikitokea nikafilisika kwa sababu ya kumtumikia Mungu ni heri sana. Lazima ufike mahali pa kuchukua maamuzi ya kujimaliza wewe mwenyewe. Haleluya. Ya kujimaliza wewe mwenyewe. Yaani unapotea. Mimi nilipoteana kwenye maisha kabisa, nilipoteana hadi wapendwa wenzangu, wapendwa wenzangu, wapendwa. Unasikia huko stories zinakuja. Ah, tumeonana na brother. Ama amechoka. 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 Mimi nilikuwa na muda wote natembea nimechomekea. Kiasi kwamba hata kuchomekea sioni umuhimu wa kuchomekea. Kwa sababu nikichomekea zile nguo zote ambazo ninavaa hazinitoshi. Kwa hiyo nikifunga mkanda lazima litokee lundo hapa, fundo litokee hapa. Kwa hiyo nikaanza sasa sichomekei. Sasa kumbe ile sichomekei ndo naharibu zaidi, ndo naonekana nimechoka. Lakini leo ndo hao sasa, ndo hao leo. Sisemi vibaya, lakini ndo hao leo. Mtumishi tusaidie hiki, mtumishi tusaidie hiki, mtumishi tusaidie hiki. Na mimi naambia sio shida. Nakapenda kale kausemi kale. Mlisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Kwa kweli mimi namfurahia Mungu, ametubariki sana. Yaani sisemi nini, lakini namuona Mungu ametubariki sana. Tunamuona Mungu na tunamfurahia mno Mungu. Yaani ninasema ningeyakosa haya maisha ninayoishi leo, alafu ningekuja kujua kwamba ndo nilitakiwa kuishi hivi, ningejuta sana. Lakini namshukuru Mungu. Na wewe unaweza ukaanza hivyo. Kila mtu ana nafasi yake, kwamba mimi nitaanza kujiteketeza kwenye hili eneo la kumtumikia Mungu. Nitaanza hapo. Nitalima, nitakula, nitapata sehemu ya kula mimi na watoto, lakini sehemu kubwa nitamtumikia Mungu. Alafu nione kama nikilima tena Mungu kama hatafanya. Hata kama nikienda kulima sijavuna, nitafanya tena, kwa sababu shetani lazima akujaribu kwenye maamuzi yako. Mimi ninaamini hata ukikaa na wachungaji hapa watakueleza. Lazima kila mmoja hapa kuna maamuzi magumu aliyokutana nayo kufanya maamuzi hayo ya kwenda kumtumikia Mungu kwenye uchungaji. Umesikia hapa baba alichosema. Anasema kwa mwaka mtumishi tunampa milioni 2. Hayo ni maamuzi magumu kubaki hapo. Sasa gawa kwa miezi 12, alafu pata ni shilingi ngapi? Alafu mtu anakomaa, yupo. Yaani asubuhi mnakuja kanisani, yuko hapo. Hamjawahi kusikia hata siku moja kwamba Mwandambo amekimbia, yupo. Aisee ndugu zangu, wakati mwingine mimi hiyo, wakati mwingine sio wakati wote, lakini wakati mwingine mimi hiyo inaweza ikawa ni pato labda la wiki. Kuna wakati natokea hivyo la wiki. Sasa ndugu anapata kama ulivyosikia 1,200,000 kwa mwaka. Wangapi wako tayari kusomea uchungaji?
Ndio maana inahitaji maamuzi magumu. Na ndio maana sasa lazima hawa watu pia tuangalie kwa jicho la pekee, tuwatie moyo hata watoto wao. Ndio maana watoto wengi wa wachungaji hawatakagi kuwa wachungaji, hasa kwenye makanisa yetu haya, hasa sisi wa Moravian. Mimi nimeenda Dar es Salaam, kuna mchungaji analipwa 4.5 milioni kwa mwezi, mchungaji. Baba wewe unafahamu, nakutanaga na wenzako. 4.5 milioni analipwa mchungaji huyo, yani yuko ushirikani, 4.5 milioni, alafu kuna zile sahani sijui ya kuweka kwa mchungaji, alafu achana na ile mchungaji nimekuja kukuona, ana watu pale, anaweza kaleta milioni 2, milioni 3, mchungaji hebu ona, ukipiga mahesabu kwa mwezi mchungaji yuko vizuri. Sasa yule hata mtoto wake akimwambia anataka kuwa mchungaji, yule mtoto anataka. Lakini hawa watoto wakina Mwandambo hawa lazima tuweke mikono juu yao na miguu ili waelewe. Kwa sababu anaona hiki kitu ambacho sisi tunamfanyia, anaona. Hapa anaona na mimi ndio niende huko. Ni amini, watoto wa wachungaji wachache sana wanakuwaga wachungaji. Lakini hawa walioko huko nje mitume na manabii hao, hawa walioko huko nje mitume na manabii hao, watoto wao na wenyewe wanataka. Ndio maana baba anamrithisha mtoto wake huduma. Na mtoto yuko tayari kurithi yule huduma kwa sababu anaona matunda na matokeo anayoyapata kwenye lile eneo. Kwa haya ni maamuzi magumu. Ni maamuzi magumu mno kuliko unavyofikiri wewe. Okay, mimi najiulizaga, okay, sijui Mungu labda angeweza, lakini kila mtu ana eneo lake la kuanza maamuzi magumu. Naomba usimame. Kuna mwingine unaweza ukafanya maamuzi haya magumu kwamba sasa najipanga mwaka huu.